Hicho ndicho kibao msikilizaji, nimecheza makusudi hapa studioni. Nimecheza makusudi msikilizaji kibao hicho hapa studioni. Wajua kwamba ukifanya kitu makusudi, unajua kwamba ni kipi ambacho unakilenga. Ni kibao ambacho walishabikia mzee Nicholas Domokwang miaka za 70 pale, ananiambia kwamba alikuwa anapenda rumba sana, na hadi wa sasa ngoma kama hizo na tuko naye hapa. Sijui labda tu kwa kifupi hii ngoma yake Daudi Kabaka, kuna nyingine aliimba Harambe Harambe. Najua nyakati zenu kule ilikuwa ni moto fire.
Hiyo ngoma nakuambia, wakiweka hiyo gitaa, wewe napata kwamba dunia ni yako. Ukizungukwa na makina dada zako pale pale, hiyo ilikuwa sawa kabisa. Hakuna simiti kwa floor, ila ni fumbi inatoka
Hakuna. Ni zile nyumba zetu za zamani.
Unaposokota.
Aha. Wewe pia ulishiriki?
Kamili kamili.
Aha. Kamili kamili.
Tulianzia grand form inasakwa kama rekoreko, alafu kidogo sahani yake ni kubwa pana sana, na ukikacha hii inaitwa kitaa kubwa, inapikwa inatoa watu, ina mobilize watu.
Aha. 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 Aha.
Ye.
Hiyo nyakati ulikuwa unacheza kitengo gani pale ndani? Manake nakumbuka sana nyakati hizo, kila mtu alikuwa na position yake.
Pale unajua sasa si tukuingia tu, tunaingia sisi hapana ongoja, nasema wapi hii rhythm inatoa wiu peke yake, hata kama mgonjwa anapona.
Naambiwa kwamba watu wengi sana walioa nyakati hizo.
Exactly.
Nashuhudia mpaka 86 pale watu walioa sana, na kama kwa mfano ulikuwa umebahatika sana ukawa mwalimu, wewe ni head teacher, wewe ni mwalimu, uko na payslip pale, nyakati hizo wewe ni mtu wa maana sana
Sana. Ukiwa na kaptula yako na stockings, hakuna kaptula, shati yako short sleeved,
Hey. Ehe.
hapa reli, nywele imekatwa reli, kisungu.
Ehe. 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 Ilikuwa ni sheria.
Hiyo ni kutengeneza mwili, si kama ya leo. Hapana, hii leo iko shida mingi sana kwa kutengeneza mwili, hakuna leo. Wakati huo tulikuwa tunatengeneza mwili.
Naam.
Kaptula hiyo imepikwa pasi bwana, ile nzi inakatwa na hiyo line ya trouser.
Na mambo ilikuwa sawa tu.
Kamili, you were somebody.
Huh?
You were somebody.
What are you telling me this morning?
Si leo, you were somebody. Hii wakati huo.
By then.
Stockings ni ya kutosha. Viatu. Rangi ile iko ndani.
Hey.
Nyamaza. Unapopita watu ile washenzi kando kando hii na wajue barabara. Particularly kama wewe ni working class. Acha cha cha cha, wacha hiyo maneno bwana. Kila mtu nang'ang'ana awe na wewe. Wewe nakuja mwalimu nani, unajua wakati ule elites ni watu wachache sana. Na unapoenda unaonekana ukiingia katika mabungalows hizi some offices, hiyo watu ya maana sana.
Shikilia hapo. Hebu turudi Bwana Philip, Bwana Nicholas, katika hili swala lote ambalo niliuliza kwamba tumetoka mbali na tunakoelekea sasa hivi kabla ya kutamatisha. Je, ninyi kama wazee, wewe kama mzee, natumai kwamba ninyi mmebukia chumvi nyingi, na vile umesema, umetaja mambo ya discrimination, nyinyi kutengwa kama wazee pasina kupewa nafasi ya hata kutoa ushauri, hata kama ni ushauri na saha, ile guiding, ile counseling tu mahali pale kwa njia moja ama nyingine. Natumai kwamba siku moja itafika wakati ambapo swala hili lote ambalo unaliweka bayana litakuja kuwa mwangaza. Angalia kaunti zetu 47 kote nchini Kenya. Mfano kaunti ya Pokot Magharibi tuko pamoja na kaunti zingine zote 47, na magavana hao ndo chief executive officers wanaamua vile kaunti zao zingefaa kuelekezwa. Are we moving in the right direction? Tulianzia mkono mzuri kwa uelewa wako na mtazamo hadi wa sasa.
Kitu ya ajabu, kabla hatujawacha, niliwachia pale kwamba tunataka nyumba ya wazee ndio twende hii, kwa sababu hatuwezi enda mbele alafu na wacha hii.
Nakumbuka kuna wakati mmoja uliandika barua na umefika katika bunge la kaunti na ukazungumza pale, sijui mambo yalikuwa namna gani.
Hiyo ilizama, hiyo inabaki namna hiyo, Kunywa maji pale.
Ilizama, ilikunywa maji.
Now tunataka kesho kutwa hii wakati tutaanzisha hii anniversary, tunataka hapo ndio maneno yote itatoka.
Naam.
Na programs, tuko na program tatu saa hizi. Tuko na hii ya 20 years anniversary, hiyo ni kutambua chama na watu wache tu ndani. Kuna harambee ambao nataka kununua plot. Plot hii ni ya kujengea wazee nyumba yao, the vulnerable groups wapate kupaka mahali pa kukaa. Alafu katika pale tuko na watu, kuna mahali ambao sisi naweza kwenda kupika hadithi. Hapo ndio tunatoa kurecord mambo ya indigenous knowledge, information center, nini yote tunataka katika hiyo hapo tutakuwa tumekawakawa.
Naam.
Na hii yote ni msaada. Wakati itakuwa tumefaulu kupata hiyo milioni 2 ya eka 2, tunataka eka 2 to start with.
Naam.
Tukishapata hiyo mbili, sisi narudi kwa nyinyi, kwa wengine tena tuinue. Hata tukiwa tunaingia tukiweka katika nini mahema, lakini area tutakuwa tumepata. Alafu kazi itakuwa imeamukia hapo. Kitu ile iko tu, sisi naomba nyinyi watu wa media, tafadhali peana hiki ujumbe yetu nje. Wakati tutakuwa tumekuwa tayari, omba tufanye basi pamoja kwa kufaulu kwa sisi.
Naam.
Alafu sisi hiyo sasa nimemaliza ile ilikuwa nimebaki sasa ile. Umerudi sasa kwa upande wa counties. Counties zinaenda mbele kama watu wote na participate in public meetings. Tunakuwa invited. The only thing ambao tumekuwa invited ni ile BBI.
The only thing.
Di mahali kwa hiyo 20 years ndio tumepatiwa kwenda pale kwa Kichaunet, tukapeana memorandum yetu.
Kichaunet.
Moja ya memorandum ndio hii nini interaction, kufanya kazi pamoja na other citizens. Hatuendi huko kwa fujo, tunaenda watu wawili katika kila komiti, lazima sisi wenyewe takawa.
Naam.
Kama iko komiti tunapeana watu wawili. Kama iko board governors tunapeana wawili au watatu. Wengine wawe hao wenye kujifunza.
Hayo ni maoni yalizaa matunda.
Yes. Sisi napeana ideas. Tuna exchange ideas. Na tunataka kufanya West Pokot kuwa nchi ambayo watu wanatamani kuja, especially pensioners, a choice of interest iwe katika West Pokot. Waache waone West Pokot vile iko. Tuko nia sana, tunataka kutengeneza hapa. Should we succeed in this one? Hii ya kununua hii ardhi. Na hiyo ndio tunataka kuona gavana kabisa na speaker ndio iwe ikisambaa. Kama tumepata hao wawili, gavana na speaker tu, ndio itasambaa, sina faulu kwa hiyo project yetu. Na kisha faulu kwa project tunasonga national. Kwa sababu tukienda national wanarudisha, nasema umeidhinishwa na watu wenu. Sisi nasema bado, nasema hapana, muende pale. Lakini kama nasema tumemaliza na speaker, tumemaliza na county governor, hawa pia sasa nasema mnatakaje?
Sasa sina present ile proposal ambayo tunataka. Na hapo ndio mtakuwa pale. Wakati ile sinafanya hii yote naita watu yote. Wakati hiyo sisi nataka nyinyi naita watu yenu. Hii kitu naitwa battery of what? Ile mingi. Hii watu ya stima, watu ya nini yote, kila mtu anang'ang'ana yake. Nataka iwe dunia. Nataka iwe dunia. Tarehe 20, tulikuwa tumeweka tarehe 2 mwezi ujao. Lakini sasa hii kwa shauri ya ile corona ime extension, tutaacha iende March. So ile kitu ambayo iko tu, tunaomba county government kuwe atuweke katika kikundi hizi ambao wanaanza.